Mambo vipi? Kama ni mara kwanza unaungana nasi basi nakukaribisha bwana kwa kusubscribe na on notification ili wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka kwa mastaa mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya nchi. Tunafahamu kuwa bwana sisi tupo kwa ajili yako kukuweza kukuletea good story, kukuletea habari ambazo zimejificha na kuweza kuziibua bwana. Tunafahamu kuwa mtu mzima Alikiba, King Kiba bwana, King wa Bongo Flava bwana hajaweza kutoa nyimbo kwa mwaka huu, mwaka 2022 toka aweze kuachia albamu yake pendwa, album ya Only One King ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi katika digital platform, ndio inayomfanya bwana mtu mzima Alikiba King Kiba mwenyewe asiweze kuachia nyimbo, lakini this time around bwana kaamua bwana aweze kuachia nyimbo, sio nyimbo moja, ni nyimbo. By the way, so tunafahamu kuwa bwana mtu mzima Alikiba bwana kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video fupi na ikionyesha maandishi tofauti tofauti, lakini andishi la mwisho limekuwa tata sana au limeleta ukakasi mkubwa. Hii ni baada ya andishi hili limeandikwa kuwa mstoe ninatoa. By the way, anawaambia wasanii wenzake ambao wapo katika game hii hapa Bongo Flava na kuambia kuwa jamani, mstoe kitu chochote kwa muda huu hapa, naomba mniachie gap kwanza nitoe jambo langu mlione. Baada ya kuliona basi muendelee na shughuli zenu, kama mnaachia na nyinyi mwachie na vitu vingine kama hivi hapo. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram bwana ameweza kuposti video fupi na ikionyesha maandishi tofauti tofauti, na hayo maandishi nimeweza kuyaona yako kama 7 au 6 hivi, yako 6 by the way, lakini ni majina tofauti tofauti, na inaonekana kuwa hii hapa itakuwa ni EP ya kwanza ya mtu mzima Alikiba toka aanze muziki. Tunafahamu kuwa hii ndio itakuwa ni EP yake ya kwanza kuweza kuachiwa. Hii itakuwa ni EP kwa sababu ina nyimbo 6, na nyimbo zenyewe nitaweza kukutajia by the way uweze kuona hapo nyimbo hizo ambazo zitakuwa zinapatikana katika EP hiyo. Sasa utaweza kujua kuwa hii hapa kitu mtu mzima Alikiba bwana anaweza kusogeza EP kwa mara ya kwanza toka aanze muziki wake. By the way, ni kitu ambacho kikubwa sana. Tunafahamu kuwa ameweza kukaa kimya kwa muda mrefu sana. Imagine takriban kama mwaka mmoja vinaweza kutimia toka aweze kuachia album yake ya Only One King. So ni kitu ambacho kikubwa sana, na tunaweza kuona kuwa mapokezi ya album yake ya Only One King yamekuwa makubwa, ndio maana ameweza kumfanya aweze kukaa kimya kwa muda wote huu hapa, asiweze kuachia nyimbo yoyote mpya kabisa. Utaweza kuona kuwa mapokezi ya album ya Only One King ya album yake yameweza kuwa makubwa sana, ndio maana ameweza kukaa kimya kwa muda mrefu sana kuweza kufanya hizi collab au kuweza kushirikishwa na wasanii mbalimbali ambao tumeweza kuona nyimbo ambazo zimeweza kutoka, akiwemo Nay wa Mitego, Hamadai, Mocco Genius, Maua Sama na wasanii wengine ambao wameweza kufanya kazi na mtu mzima Alikiba kwa kipindi hichi hapa ambacho tumeweza kuona kazi nyingi zimeweza kutoka yeye na Tunda Man. Kwa hiyo ni kazi nyingi ambazo zimetoka ndani ya mwaka huu, mwaka 2022, akishirikishwa na wasanii mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo niachie maoni yako katika upande wa section comment kuhusiana na list hii hapa, hizi nyimbo ambazo nataka kukutajia hapa. Wewe utatamani kuweza kuisikia nyimbo gani katika list ya hii hapa EP, EP ya mtu mzima Alikiba, japokuwa tujafahamu jina la EP hii hapa itaitwaje, lakini tumeweza kupata listi ya nyimbo. Nyimbo zitakuwa ziko 6. Sasa naanza kukutajia nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya mwisho ambayo itakuwa ndio nyimbo ya 6. Bana, hii hapa ndo listi ya nyimbo ambazo zitakuwa zinapatikana katika EP ya mtu mzima Alikiba. Wimbo wa kwanza unaitwa Mbali, wimbo wa pili unaitwa Darling, wimbo wa tatu unaitwa Asali, wimbo wa nne unaitwa Nitakupenda, wimbo wa tano unaitwa Dunia, wimbo wa sita unaitwa Mwisho. This time around ndo maandishi ambayo yanaonekana katika kipande hichi cha video, na neno la mwisho linasema kuwa mstoe na toa. Sasa this time around bwana imeleta gumzo sana na watu wengi kwa hawajafahamu kuwa bwana ni kitu gani kinaenda kutokea, lakini this time around bwana nimeweza kugundua kuwa itakuwa ndo EP ya kwanza ya mtu mzima Alikiba kuweza kuachia toka aanze muziki wake. This time around ni kitu kikubwa sana, watu wanatamani kufahamu jina la EP, EP yake itaitwaje, lakini watu wanatamani kufahamu jina la EP itaitwaje, lakini mkae mkao kula bwana, sisi tupo kwa ajili yako, tuweze kusogezea jina official ambayo itaweza kutumika katika EP hii hapa. Na tunakumbuka kuwa kuna kipindi fulani bwana tuweza kutushia kuwahi kumuona Alikiba King Kiba bwana akitupia t-shirt fulani ikiwa imeandikwa maandishi fulani hivi ikaleta gumzo sana mtandaoni. Bwana tunafahamu kuwa inawezekana lile jina ambalo lilionekana katika t-shirt ile huenda Ikawa ndo jina la EP hii hapa bana. Lakini bwana kukumbusha bwana, kisha bwana una subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako wewe kukuweza kukuhabarisha na kukupatia vitu vyote ambavyo vinavyo trend mtandaoni, kuweza kukusogeza kwa wakati na vitu vingine kama hivi hapo. Hakikisha bwana una subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali.